Kutokumpanga Jean Baleke.
Baleke. Yes, you have got two options. Yani it's either umweke Mzize nje au Prince Dube. Yani kwenye timu inavyoenda,
Lakini mimi nina swali moja hapa. Omi nisaidie kitu. Na swali moja, ni kweli Jean Baleke kuna vitu amezidiwa labda na Prince Dube ama Clement Mzize ambavyo kocha anaona wanamfanyia, ama pengine haingii kwenye mfumo? Kwa sababu mimi naona kama hilo ndo sehemu sahihi ambayo kocha anaweza asikupange, kwa sababu kama haingii kwenye mfumo wake ama kama haumridhishi vile ambavyo anavitaka, kwa sababu ni mshambuliaji mzuri.
Baleke kwenye mfumo wa Yanga anaweza kucheza na akafunga, isipokuwa hawapi Yanga vitu vingi atakapokuwa uwanjani. Baleke ni mshambuliaji ambaye mara nyingi utamuona anasimama katikati. Yanga kwa timu inavyocheza wako dynamic sana, wanabadilika badilika. Kwa hiyo ukimtumia Baleke lazima utakuwa direct unacheza ili mpira umfikie yeye aweze kufunga. Ni lazima mtafute njia mpige cross ili afunge. Lakini sio mchezaji ambaye anakupa guarantee atacheza combination of plays na Mzize au na Maxi au na Stephane Aziz Ki au na Pacome Zouzoua au na Mudathiri ili timu ipate matokeo. Baleke ni traditional striker, wale ambao muda mwingi yeye ukienda kwenye mechi unampa maelekezo, tukiwa na mpira ingia ndani ya 18. Kwa nini? Kwa sababu timu itafanya setup itakavyofanya, lakini watatafuta kupiga cross. Ushambuliaji wa Baleke bado ni ushambuliaji ule wa kina Hamis Joselin Tambwe wa kuingia ndani ya box. Sasa kwenye mpira wa leo timu inacheza dynamic sana, yani timu haitakiwi kuwa predictable. Leo hii ukicheza na Yanga na Mzize au na Dube, huwezi kupredict Yanga sasa hivi watakavyokushambulia, watakuja direct kuanzia build up inavyoanza mpaka inaisha, timu itapita katikati muda wote. No, fluidity ya timu ya Yanga ilivyotengenezwa, wana uwezo wa kufunga goli wakitokea pembeni, wakipita katikati, na haitakiwi kuwa move ambayo iko predictable. Na ndio maana kuna nyakati mtu anafungwa goli timu yake ikiwa iko wazi. Kwa mfano nitakupa scenarios ambazo setup yao magoli Jean Othos Baleke asingeweza kufanya. Goli walofungwa Simba kwenye mechi ya nusu finali ya Ngao ya Jamii, goli alofunga Max Nzengeli, setup alofanya na Dube, au juzi alofunga Mzize kwenye mechi dhidi ya CBE. Hivyo ni vitu ambavyo hawezi kufanya hizo setup Baleke.
Sawa sawa, tutarejea tukiwa kwenda kwenye dunia mpya yenye bata na raha humu ndani ya dunia mpya Bongo FM.
Ni mtiti.
Baleke ana vitu vingi hana.
Zungumzeni mlizokuwa mnazungumza off mic.
Nakuja mimi binafsi ningekuwa hata mimi nimepewa nafasi ya kuwa kocha, Baleke asingekuwa chaguo langu la kwanza wala la pili. Kama nina Baleke, nina Dube, nina Mzize. Katika hali ya kawaida Baleke kwenye combination of plays sio mzuri, timu iko more dynamic inavyoshambulia, huwezi kutegemea kuwa na mshambuliaji ambaye yeye utamtumia mara nyingi timu yako ikiwa inatumia crosses. What if unacheza na mpinzani ambaye anakupin kwenye crosses, piga ameminya njia. Kwa hiyo katika hali ya kawaida lazima uwe na mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kunifavor kwenye vitu vingi. Sasa Mzize na Dube wanamfavor vitu vingi Gamondi ambavyo Baleke yeye hawezi kumpa. Na ndio maana ukiangalia hata kwenye baadhi ya mechi kocha ana risk, anamweka Dube bench, anaanza na Clement Mzize. Angalia setup ya goli la Mudathiri juzi kwenye mechi dhidi ya CBE alofanya Dube, setup ya goli la Mzize alofanyiwa na Mudathiri Yahya Abbas kwenye mechi dhidi ya CBE. Mshambuliaji ambaye muda mwingi hayuko dynamic hawezi kuhusika kwenye setup ya vile. Goli alofunga Max Nzengeli kwenye mechi ya Simba kwenye nusu finali ya Ngao ya Jamii, combination of plays zilizochezwa pale, Dube akamfanyia setup ya mwisho Max. Kama mshambuliaji hayuko dynamic hivyo, hawezi kukupa hivyo vitu. Kwa hiyo katika hali ya kawaida mimi ningekuwa kocha, kukaa naye Dube kwenye benchi alafu nikamnyima kiungo mwingine kumpa nafasi ya kuingia
Okay.
Sawa.
kwenye sabu au beki ni ngumu, bora ni mdrop kwenye kikosi.
Okay. Sawa, Upete naye ulikuwa unazungumza hoja yako kuhusiana na hili ambayo tumelijadili.
Dunia sasa hivi inahama kutoka kwenye target man inaenda kwenye kucheza kama inclusive, yani tunacheza wote kuanzia chini mpaka tunavyofika mbele. Kwa mfano, ukiwa na target man, maanake unamnyima Aziz Ki comfortability ya kuingia kwenye eneo la mwisho kila wakati, unamnyima Pacome Zouzoua comfortability ya kuingia kwenye eneo la mwisho kila wakati, lakini pia unapunguza idadi ya watu ambao watakaa kwenye mstari wa mbele, kwa sababu utatengeneza Migongano isiyokuwa na sababu pale mbele, na ndio sababu walimu wengi sasa hivi hawapendi striker wa kusimama. Even Erling Braut Haaland alienda Manchester City kama striker wa kusimama tu, asubiri mguso wa kwanza atacheza, lakini sasa hivi unamuona hadi kwenye setup na pia kwenye baadhi ya move anazitengeneza yeye mwenyewe, kwa sababu Pep Guardiola anataka sana mchezaji wa sampuli hiyo, na kwenye mfumo wake wa kucheza kuanzia chini unahitaji sana kila mtu awe mwajibikaji. Kwa hiyo dunia inachokifanya ni kupunguza abiria uwanjani. Hapa ndipo inapokuja dhana tulishawahi kuzungumza huko nyuma kuhusiana na tofauti ya Fiston Kalala Mayele na Jean Othos Baleke. Nafikiri tulikuwa na wewe mwenyewe Lugendo, nikakwambia walimu wanasema kuna inclusive striker na exclusive striker. Exclusive striker ndo hawa ambao wanaishi kama target man. Wewe mwekee kwenye nafasi atakupa goli. Baada ya hapo sio biashara yake kujua mpira upo sehemu gani. Lakini ukizungumzia inclusive striker, anaweza katokea pembeni ili mabeki wale wakati wa stretch kwenda naye pembeni, alafu kiungo anayetokea nyuma aje afunge.
Mwingine apate nafasi.
Ndio maana Aziz Ki last season amefunga magoli mengi kwa staili hiyo, kwa sababu Young Africans hawakuwa na mshambuliaji wa kwenda kusimama kusubiri kwenye kibox. Ilikuwa ni rahisi sana kwa Gamondi pengine kumuondoa Joseph Gede kwa sababu comfortability yake ya kufuata mpira ukiwa chini ni ndogo
Okay.
Sawa.
kuliko ile ya kina Musonda kukimbizana.
Mchezo huu mnauonaje sasa?
Absolute.
Gamondi anaweza kwenda na mbinu gani au anaweza kufanya favor akarudi kwa sababu amezungumza mwenyewe kwamba anamuonea huruma Baleke mwenyewe?
Na hata hapo kwa Baleke mimi siamini kama atakosa kabisa nafasi ya kucheza mpaka mwisho wa msimu. Kwa sababu ninachokiamini ni kwamba Young Africans pia itafika sehemu watahitaji rotation kubwa. Kuna baadhi ya mechi ambazo watahitaji tu mtu wa kutimiza basics. Ukihitaji mtu wa kutimiza basics, maana yake utaenda na Baleke, kwa sababu ukipiga mipira mingi ndivyo the way ambavyo anaweza kafunga zaidi. Lakini kwenye mechi kama hii ya leo ambayo mwalimu anaweza pia akafanya some rotations, si ajabu ukaweza kumuona yupo included kwenye timu yake. Kitu pekee ambacho naweza kukiexpect, Young Africans wanaweza kashambulia sana hii mechi, na baadaye kadri ya matokeo yatakavyokuwa tunaweza tukashuhudia wakija kucheza mchezo wa kawaida kwa sababu ya kupunguza ile riski na uchovu ambao unaweza kujitokeza.
Kwa mchezo wa aina hii ambao tuna expect kucheza leo, kwa namna ambavyo timu ambazo wanakutana nazo, aina ya timu ambazo wanakutana nazo, wanahitaji dynamic movements, muda wote kuwa mobile, wakifanya movements, kutembea, kubadilishana na nafasi, kuswitch plays, kwa sababu wanacheza na aina ya timu ambazo zinabaki zaidi kwenye low block. Sasa unapokuwa na timu ya aina hiyo, I don't expect kama unaweza ukawa na target man, mtu wa moja kwa moja ambaye ana stick kwenye box. Kwa hiyo bado na expect kumuona Mzize akipata nafasi ya kucheza kwanza. Mzawa mara nyingi wanapata aina ya mechi hizi, lakini pia ukiachilia hilo, rotation ambayo anaifanya ndani ya kiwanja, anaweza akatokea pembeni, anaweza akatokea katikati, akakupa ile dynamic ambayo tumekuwa tukizungumzia na kuweza kuwapa nafasi wachezaji wengine ambao pia wako offensive na ni wazuri kuweza kufunga, wana target kuingia ndani ya box na kuweza kufanya maamuzi. Kwa hiyo hii inaipa team option ya kuweza kuwa na kikosi kipana.
Okay.
Mimi I believe Jean Othos Baleke kupata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Young Africans, kuna kitu ambacho alikitazama, regardless ni matakwa ya mwalimu au ya uongozi, kwamba Prince Dube, it's very obvious kwa sababu tumekuwa tukimuona kwa misimu mingi amekuwa hana uwezo wa kumaliza msimu kwa sababu amekuwa kuna nyakati anakutwa na majeraha. Kwa hiyo unapokuwa na backup kama ya Othos Baleke, hiyo inakupa option ya kwamba likitokea la kutokea unaweza ukaopt kumtumia na akakuofa kitu fulani. Lakini kwenye meantime, hata kama ukiwa ni mwalimu ukitazama kitu anachokuofa Dube na anachokuofa Mzize, mimi namuelewa kabisa Miguel Gamondi kuweza kuopt kuanza na Jean Baleke instead, kuanza na hao wachezaji instead of Jean Baleke.
Sawa, kwa mchezo wa aina mchezo wa kwa ratiba ya Yanga jinsi ilivyo, ni lazima wachezaji wote walio katika safu ya ushambuliaji watatumika tu, kwa sababu lazima atafanya rotation, lakini pia lazima itafika wakati itamlazimu kubadilisha style ya mchezo kulingana na mpinzani anayekutana naye. Kwa hiyo Baleke kupata nafasi atapata tu, lakini kwa alichokisema Gamondi, tafsiri yake ni kwamba huenda mchezaji huyo alisajiliwa kama backup ndani ya timu hiyo au halikuwa chaguo lake.
Mimi kama sitapepesa macho, ninachokiamini Young Africans waliongeza upana wa kikosi kwa sababu ukweli usiopingika ni kwamba kumekuwa na hofu pia ya majeraha mara kwa mara kwa Prince Dube. Kwenye misimu yake yote aliyokaa Azam Complex, hakuna msimu ambao amemaliza kabisa pasina kupata injury. Kwa hiyo inawezekana Young Africans waliona hiyo kama kutake tahadhari, wakaona sio vibaya kumuongeza mchezaji.
Sawa sawa.
Lakini pia ukiwa na wachezaji ambao wanacheza style tofauti, inakupa wigo mpana kufanya options na machagulio tofauti.
Mimi nilikuwa natoa mfano, nilisema Manchester City ya Roberto Mancini Ilikuwa kwenye kikosi chao wana Sergio Kun Aguero, wana Edin Dzeko, wana Mario Balotelli. Baadaye mmoja akaondoka Edin Dzeko, akabaki na Balotelli, Alvaro Negredo akaongezwa kwenye kikosi kama mshambuliaji wa kati na wana Sergio Kun Aguero. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mpira kuwa na washambuliaji wengi sio tatizo, isipokuwa kama una wachezaji wengi kuanzia watatu wanaocheza kwenye eneo moja, itategemea na wewe unataka kuchezaje siku hiyo. Ziko siku kweli wataamka, kocha anajiona anatakiwa kwenda kucheza 4-4-2 leo na natakiwa kuwa na washambuliaji wawili, lakini lazima huyo mshambuliaji mmoja kati ya wale wawili awe ana uwezo wa kuwa na tabia kama za namba 10. Asiwe mchezaji ambaye muda wote anakimbia kuingia kwenye box. Yeye ana uwezo wa kwenda kulia na kushoto kuwafanya mabeki wasikae kwenye muundo wao sawa sawa. Kwa hiyo Baleke ile arejee aingie kwenye kikosi cha Yanga, kuna vitu viwili tu. It's either mwalimu afanye rotation siku hiyo kwenye eneo au kutokana na approach ya mchezo itakavyokuja mwalimu ataiona na uhitaji wa kumtumia Baleke leo. Lakini kitu kikubwa zaidi ni Baleke mwenyewe kama ataweza kuadapt na akachange style ya
Okay.
Sawa sawa.
kucheza, anaweza akajikuta anaingia kwenye system ambayo Yanga wanaipendelea.
Ila kauli ya Gamondi iwezekane kama muathiri Baleke negative katika upande hasi.
Bas, kiuhalisia ni kweli inaweza, kwa sababu unajijua kabisa kumbe mimi nafasi sina.
Kibinadamu, ya, kibinadamu ndogo finyu.
Sawa sawa. Tunaondoka hapo tunaenda kwenye dabi ya Mzizima ambapo